Mpenzi mtazamaji, karibu tena, ikiwa leo ni siku ya Jumatano katika kipindi cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Siku ya Jumatatu na Jumanne kuna pointi kadhaa nilikupeleka hapo. Naomba kabla ya mambo yote tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo Mungu nyakati zote ziko pamoja nasi. Tusaidie siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Tunaomba iwe neema kwetu. Mungu, giza likawe mbali nasi, nuru yako ikatawale katikati ya maisha yetu, nguvu zako zikaonekane katikati ya maisha yetu. Mungu, onekana kwetu. Asante kwa ajili ya mama huyu na baba huyu ambao Mungu wanalisikia neno lako mara hii. Mungu mtakatifu, ninaomba baraka yako ikaendelee kuwa pamoja nao. Tusaidie Mungu kuanza siku hii, tuanze nawe, tufulize nawe na kuhitimisha nawe. Nguvu zako Yesu zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba nikiamini ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi. Amen. Basi karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Leo hii tunaendelea katika somo letu ya kuishi maisha ya ushindi. Ya Jumatatu na Jumanne nilikupeleka katika pointi kama nne. Leo nadhani tuendelee na pointi nyingine ya tano. Pointi ya tano ni hii: kubali kumtumikia Mungu na kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Ili uishi maisha ya ushindi ni lazima ukubali kumtumikia Mungu, lakini sio kumtumikia Mungu tu, na kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Uko katika ulimwengu huu ni lazima ukubali kumtumikia Mungu. Heshima kubwa ambayo tunaweza tukaipata na tukaishi maisha ya ushindi ni kukubali kumtumikia Mungu. Wale wote ambao walimtumikia Mungu, Mungu hakuwaacha kama walivyo. Mahali pengine anasema, tazama ninabisha, nasimama mlangoni ninabisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitaketi pamoja naye, nitakula pamoja naye. Yesu anasema yuko tayari kuingia kwenye moyo wako, yuko tayari kuingia kwako, aketi pamoja na wewe, aishi pamoja na wewe, afurahi pamoja na wewe. Kwa hiyo heshima ambayo Mungu anaachilia kwa wale ambao wanakubali kumtumikia Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima ukubali kumtumikia Mungu. Ni lazima nikubali kumtumikia Mungu. Heshima ambayo Mungu anaachilia kwetu ni kubwa. Na ndio maana nataka nikwambie, ili uishi maisha ya ushindi ni lazima ukubali, mpendwa, kumtumikia Mungu. Mungu hakuwaacha wale wote wanaomtumikia Mungu. Hata mimi hakuniacha. Kwani kwa sababu tumekubali kumtumikia, tumeacha vyote, tumemfuata. Petro alimuuliza, mzee, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Kuna baraka ambazo Mungu anaachilia kwa wale ambao wanamtumikia. Na nataka nikwambie, ili uishi maisha ya ushindi ni lazima ukubali kumtumikia Mungu. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26, una maneno haya: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Yesu anatuambia mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo na ndipo ambapo mtumishi wangu atakapokuwepo. Pendwa, nataka nikwambie, unapokubali kumtumikia Mungu, Mungu hakuachi. Anakuwa pamoja na wewe. Kwenye biashara anakuwa na wewe, kwenye familia yako anakuwa na wewe, kwenye huduma anakuwa na wewe, kila eneo anakuwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie siku ya leo, asubuhi ya leo, kubali kumtumikia Mungu. Acha kutumikia mizimu, acha kutumikia waganga, acha kutumikia wanadamu. Wanadamu watakuacha tu, Mungu hawezi kukuacha. Mizimu itakuacha tu, Mungu hawezi kukuacha. Waganga watakuacha tu, Mungu hawezi kukuacha. Acha kutumikia hilizi, mtumikie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, mtakatifu wa Mungu. Nataka nikwambie, unapomtumikia Mungu, Mungu anaachilia heshima kwako. Anasema nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo, lakini anasema kwamba na Baba yangu atamuheshimu. Unatafuta heshima ya wanadamu ya nini? Wanadamu wana mwisho wa heshima zao. Watakusema vibaya kesho, lakini Mungu hawezi kukusema vibaya. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Wewe ni wa thamani sana, na ndio maana Mungu anasema niko tayari kuketi na huyu, niko tayari kukaa na mtumishi wangu. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mtu wa thamani. Nataka nikwambie, unapoambiwa kumtumikia Mungu, sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mtume, Sio lazima uwe nabii. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya unabii, ni zaidi ya uchungaji. Unaweza ukawa mwimbaji ukamtumikia Mungu vizuri na kwa utakatifu, ukawa mtu ambaye unasapoti injili, unaweza ukawa mtu ambaye unasapoti ibada, unaweza ukawa mtu ambaye unasapoti mikutano na semina mbalimbali. Huo ndio utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio lazima uwe mhubiri. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie, kubali kumtumikia Mungu, jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kitu kingine ambacho kitakusaidia kuishi maisha ya ushindi ni kwamba ni lazima ujitoe vema, ni lazima ujiambatanishe na madhabahu ya Bwana, ni lazima uieneze injili kupasavyo. Ukisoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ya 6 mstari wa 15. Haleluya. Pendwa, utumishi ni mwema sana. Anasema maneno haya Efeso 6:15, na kufungiwa miguu ya utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Uwe na miguu ya utayari. Yapendeza kama nini miguu yao waenezao habari njema. Wewe ni mmojawapo anaoeneza habari njema. Ni miguu mema sana ya baraka wale ambao wanaeneza habari njema. Kwa hiyo kubali kumtumikia Mungu. Mungu anatuambia kwamba unayecheza na mtumishi wa Mungu unacheza na mboni ya jicho la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Zekaria anakuambia ya kwamba Mungu anawaheshimu. Kwa hiyo ukicheza na mtumishi wa Mungu unacheza na mboni ya jicho la Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, iwe heri kwako na baraka. Mtumishi wa Mungu, iwe heri kwako na baraka. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ndani yako iko neema, iko nguvu ya Mungu ndani yako. Kubali kumtumikia Mungu. Asubuhi ya leo ninakusihi sana, simama kwa utulivu. Neema ya Mungu iwe pamoja nao, baraka ya Mungu iwe pamoja nao. Uliyeko kwenye gari, neema ya Mungu iwe pamoja nao. Unaelekea kazini, neema ya Mungu iwe pamoja nao. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeachilia ndani yake. E Baba Mtakatifu, ninamleta mikononi mwako mara hii. Ninaomba neema na nguvu ya kwako itamalaki kwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mpango wa adui kwenye maisha yake, kuna wakati adui anataka kurudisha nyuma kazi ya injili ambayo umeweka ndani yake. E Baba wa rehema, ninakusihi, tembea pamoja naye, usimwache. Mungu, simama kwenye maisha yake, anaelekea kazini, anaelekea masomoni, neema yako ikawa pamoja naye. Anaelekea kwenye biashara, uwezo wako ukawa pamoja naye, nguvu yako ikawa pamoja naye, katika jina la Yesu. Ninakusihi e Baba wa rehema, achilia neema yako na nguvu yako ndani yake. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako, kwa maana Mungu unatupenda na upendo wako kwetu ni wa milele, katika jina la Yesu, amen. Asante mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki. Neema ya Mungu iwe pamoja nao, uwezo wa Mungu uwe pamoja nao, mamlaka ya kiungu iwe pamoja nayo. Ninaibariki siku yako ya leo Jumatano. Mungu asikuache, Mungu asikupungukie wewe na familia yako. Wewe mama mjamzito ambaye uko hapo hospitalini, mara hii unaingia katika kujifungua, usiogope. Mungu yuko pamoja naye, atakutetea. Mungu yuko pamoja naye, atakupigania. Mungu yuko pamoja naye, atakushindia wakati wote. Na wewe kijana ambaye mara hii unaenda kufungua biashara, usiogope. Mungu yuko pamoja naye. Ninaomba neema ya Mungu ikufunike na baraka ya Mungu iwe pamoja nayo katika jina la Yesu. Amen.